Hewani kama samaki. Mungu ataongea kwa njia gani?
In Jesus name.
Kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto.
Kwa jina la Yesu. Ya ndoto. In Jesus name.
Mfalme Nebukadneza anakosa usingizi kwa sababu ya ndoto. Anataka kuwa waganga na wachawi kwa sababu wameshindwa kumtafsiria. Raba sekelebosia. Angalia Yusufu anaenda katika ile nchi aliyokwenda rima ya Kalabusia, anatolewa gerezani akuja kutafsiri ndoto, maana mfalme alipoota alikosa amani kwa ile ndoto.
In Jesus name.
Mungu ndiye alitafsiri hiyo ndoto, na Mungu ndiye aliyeleta hiyo ndoto. Na mfalme aliposikia akafuatana na ile ndoto, basi aliokolewa.
In Jesus name.
Alipokubaliana na tafsiri aliokolewa.
Kwa jina la Yesu.
Umekuwa ukiota ndoto, hauna mtu wa kukutafsiria. Enda kwa pasta wako akutafsirie ndoto. Enda kwa pasta wako akutafsirie ndoto, utajua hatua ya maisha yako.
In Jesus name. In Jesus name.
Sikia hapa, kila ndoto ambayo mtu ameota, kama ni ya shetani, kama hutaikemea ita happen, ita happen.
In Jesus name.
Kama ni ya Mungu, kama hutaipokea ita happen, ita happen. Ndoto haikawii kutendeka. Tusikie katika kitabu cha Habakuki, Habakuki 2 kuanzia 2 mpaka mstari wa 3. Kila ndoto hutokea. Timu yangu inasema umuhimu wa ndoto. Soma.
Nitasoma katika kitabu cha Nabii Habakuki 2:2 hadi mstari wa 3.
Aha.
Mstari wa 2.
Soma.
Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika
Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi. Ukiota ndoto ambia watu. Ukiota ndoto kwamba wewe ni mbunge, ambia watu.
Jesus name.
Ukiota ndoto umehama kwa kijiji, ambia watu.
In Jesus name.
Hey, bora enda kwa pasta aiombee hiyo ndoto, ambia watu. Wacha iwe wazi kwa watu, ili yale maneno unatabiria unasema Mungu amekuonesha, yatakapotendeka wale watu waamini ya kwamba Mungu alikuongelesha. Ulisema umeota, Mungu alikuongelesha nawe ukafuatilia, na sasa Bwana amekutendea.
In Jesus name.
Bwana amekutendea.
In Jesus name.
Aha.
Nitaendelea kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Iandike njozi, Yes. Ili aisomaye Ambia watu ili wasikie kabisa, wale watakaoisikia waone kama ni mambo yako ya kila siku. Aha.
3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Maana njozi bado ni kwa wakati ulioamriwa. Kila ndoto inafanyika kwa wakati ambao umeamriwa na Mungu. Shetani akileta ndoto kwako, kama hutaikemea, itaamriwa kwa wakati ambao shetani ameweka. Aha.
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
Inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, Wala haitasema uongo. Hakuna ndoto inaongea uongo. Kila ndoto inaongea kweli. Ehe.
Ijapo kawia, ingoje,
Ijapo kawia, wewe ingoje. Kila kitu mtu uliota, wewe kingoje. Kila ndoto uliota ingoje.
In Jesus name.
Uliota unahama kwa maeneo, wewe ngojea.
In Jesus name.
Uliota wewe ni mchungaji mkubwa, wewe ngojea.
Kwa jina la Yesu.
Uliota una drive gari, wewe ngojea.
In Jesus name.
Uliota unahama kwa kijiji, wewe ngojea.
In Jesus name.
Maana maandiko inaongea. Malizia.
Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mungu abariki maandiko.
In Jesus name.
Ndoto uliyoota itakuja. Ndoto uliyoota ita happen. Ndoto uliyoota ita happen.
In Jesus name.
Ndoto uliyoota ita happen.
Kwa jina la Yesu.
Nasema ita happen.
In Jesus name.
Unabadilishwa anga kupitia ndoto.
In Jesus name.
Mawazo yako yanabadilishwa kupitia ndoto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maisha yako ina change kupitia ndoto.
In Jesus name. In Jesus name.
Viewers all over the world, fuatilia hii ndoto. Fuatilia ndoto yako. Tafuta mtu wa kukutafsiria ndoto, nawe utaiona.
Jina la Yesu. In Jesus name.
Thank you very much.
Yes.
Nimefika hapo, nitakomea hapo kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda. Na ni vile nilisema, wewe nenda kwa YouTube utapata mafundisho, utapata injili nayo itakujenga zaidi. Wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, Naweka msikilizaji mikononi mwako, yale yote aliyote yaliyo mema Baba yatakao yatatendeka.
Yesu. Kristo Yesu. Ndiyo Yesu. Kwa jina la Yesu.
Patia watu wako ufahamu wa kufuatana na ndoto, na kila ndoto mbaya ninazichoma kwa damu ya Yesu Kristo.
Patia Yesu. In Jesus name. Yesu. Choma. In Jesus name.
Asante Yesu kwa sababu umetenda.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo Yesu.
Kwa jina takatifu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante.
God bless you viewers.